Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi maalum yanayokuja kwako na mimi Pastor Myamba usiku huu. Na cha kwanza namshukuru Mungu sana kwa vile ambavyo ulisimama na kutumika kwa maombi, lakini pia kwa namna uliweza kusimama kwa uchumi wako hata kuweza kufanikisha swala la kupanga kwenye lile jengo ambalo lilikuwa pagale pale Sinza, mahali ambapo tunaenda kuliweka kanisa. Nilieleza tu mahali pale jinsi ambavyo pana uharibifu wa nguvu za giza, na Bwana akanituma kwa ajili ya kulisimamisha kanisa mahali pale, na nikaita wito wa kutaka kupata fedha kwa ajili ya kuachilia, kwa ajili ya kwenda kupapangisha mahali pale, tupa rent pale pa kwetu kwa ajili ya kupatumia, na Bwana amelifanikisha. Mungu akubariki wewe uliyesimama na kuomba. Na jana Mungu akawa anasema na mimi mara baada ya kuwa tumeshaenda kukamilisha mikataba ya upangishaji, halafu nikaenda pale, Bwana akawa anasema na mimi maelekezo, na cha kwanza kaniambia litengeneze hilo gate, liimarishe hilo gate. Kuna gate fulani hivi la kuingilia ambalo ndio linalofanya watu wote waingie mle, muda wote wanaingia mle. Kwa hiyo lile gate limeharibika, kwa inatakiwa liimarishwe lile gate. Halafu sasa nikamwita fundi na tukaongea na fundi, akasema ya kwamba mahesabu yake kwa haraka tu yalikuwa kama 420,000, 420,000. Sasa wakati fundi anaondoka na hiyo kazi ni ya leo, Bwana akaanza kunisemesha akasema, ziachilie hizi baraka kwa watu wangu, ziachilie hizi baraka kwa watu wangu. Nikajua tu ni kitu cha kawaida ambacho huwa nawashirikisha watu, kwa sababu huwa napenda kuwashirikisha watu kubeba baraka. Nikadhani ni kitu cha kawaida, lakini Mungu akaanza kunisemesha usiku wa leo, akanipitisha kwenye mistari ambayo natamani na wewe upite ama tupite pamoja tuiangalie hiyo mistari. Lakini Bwana akawa anasema na mimi ya kwamba namna nitakavyoomba kwa ajili ya yule atakayeenda kushiriki kwenye kutengeneza lile lango, mahali pa kuingilia, kwenye ule ukuta, kwenye ile fence, mahali pa kuingilia. Bwana akawa ananieleza siri iliyojificha kwenye kuyaimarisha malango. Akawa anasema hivi, vile atakayeimarisha lango hili ndivyo ambavyo ile sadaka inaenda kuimarisha lile lango la maisha ya mtu. Kumbuka, katika maisha ya mtu, katika ulimwengu wa roho kuna lango. Biblia inaeleza kwa habari ya inukeni enyi malango. Tunasoma kitabu cha Zaburi ile sura ya 24, unakuta Biblia inaeleza kwa habari ya inaamrisha malango kuinuka. Anasema inukeni enyi malango, inukeni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Unasoma hiyo kwenye ile Zaburi ya 24 mstari ule wa 7. Hiyo ni kitu cha rohoni, ni lugha ya rohoni kabisa, ambayo unaposoma hayo maandiko inabidi unaelewa unaongea nini, kwa sababu katika ulimwengu wa roho kuna malango. Kwa hiyo unapoyaimarisha yale malango, Biblia inapoeleza kwamba na malango yako yataimarishwa, ni kwamba katika ulimwengu wa roho malango ndio mahali panapopitisha baraka na malango ndio mahali panapopitisha uharibifu. Na unaona kabisa ya kwamba Mungu anataka vichwa vya malango viinuke, apitishe baraka kwa mtu. Lakini pia adui naye anakaa malangoni kuzuia baraka. Kwa katika ulimwengu wa roho, unapoongelea kwa habari ya mlango ama malango, ni kitu kikubwa sana ambacho Mungu akikufunulia ukakielewa ama ukakijua, basi wewe ni mshindi kweli kweli. Na unakuta kabisa kwamba hapo hapo kwenye malango baraka zinapita, hapo hapo kwenye malango adui anataka kupitisha uharibifu. Lengo ni kupitisha tu kitu kipite hapo, kiende kamkute mtu kule. Kwa unakuta hata roho za uharibifu zikikaa kwenye malango, na ndio maana Biblia inaeleza ya kwamba vita inafanyikia kwenye malango. Ukisoma katika kitabu cha Waamuzi sura ya 5 mstari wa 8, Biblia inasema hivi, walichagua miungu migeni, walichagua miungu mipya, ndipo kulikuwa na vita malangoni. Walichagua miungu mipya, ndipo kulikuwa na vita malangoni.
Kwa nini baada ya kuchagua miungu mingine, miungu mipya, ghafla vita inaenda kupiganiwa kwenye malango? Kwa nini? Katika ulimwengu wa roho, mahali pale ndipo penye umiliki. Yaani ukiweza kumiliki mlango na ukiweza kumiliki malango ya adui zako, Biblia inasema na malango ya adui zako, tamiliki hadi malango ya adui zako. Anaongelea kwa habari ya kwamba mahali ambapo kuna umiliki ni mahali penye malango. Ukitaka kumiliki lazima uende ukamiliki malango katika ulimwengu wa roho. Kwa unakuta hawa watu walimiliki, vita ikapiganiwa kwenye malango, kwa sababu umemuingiza Mungu mgeni, Mungu mpya, na yeye anatamani kukaa kwenye malango. Na ndio maana maombi ya leo haya tutakayoyafanya yataenda kumfukuza Mungu mgeni kwenye malango yako. Ndipo utakapoona hivi kumbe kuna vitu vilikuwa haviendi, kumbe kulikuwa kuna mambo yalikuwa yamesimamishwa, kumbe kulikuwa kuna uharibifu ulikuwa unaendelea, kwa sababu malangoni ndipo penye uharibifu, malangoni ndipo penye ushindi. Vita inapiganiwa malangoni. Ukishinda malangoni umeshinda, ukipigwa malangoni umepigwa. Ukisoma Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 31, ukisoma ule mstari wa pili, utakutana na Hezekia anatengeneza zamu za makuhani na Walawi kupeleka sadaka malangoni, kuzipeleka sadaka malangoni kwenye matuo ya Mungu. Labda nisome kwa haraka haraka. Anasema hivi: Hezekia akaziweka zamu za makuhani na Walawi kwa zamu zao, kila mtu kwa kadri ya huduma yake, makuhani na Walawi pia, kwa sadaka za kuteketezwa na kwa sadaka za amani, kutumika na kushukuru na kusifu malangoni mwa matuo ya Bwana. Amepeleka sadaka zile, amewatengeneza watu wale wanaohusika na ibada kuzipeleka sadaka kwenye malango, kwenye matuo ya Bwana malangoni. Kwa hiyo unapoongelea kwa habari ya malango, unapoongelea kwa habari ya lango, unapoongelea kwa habari ya milango, unaongelea kitu kikubwa sana katika ulimwengu wa roho. Nakumbuka huu ufunuo, Bwana aliwafungua watu wengi sana. Tulikuwa tuna kipindi tunajenga hostel Mlima Maombi, halafu tulipofika kwenye kutengeneza milango ilikuwa sio kitu cha kawaida. Watu walikuwa na ushuhuda usio wa kawaida. Halafu ikafikia kipindi cha kuweka vitasa kwenye ile milango, kulikuwa kuna ushuhuda sio za kawaida. Mungu alikuwa anafanya mambo ya ajabu sana. Kwa hiyo nataka mtu mmoja nielewe kabla sijaenda kuomba ya kwamba unapopata fursa ya kwenda kushughulika na mlango katika hekalu la Bwana ama katika nyumba ya Mungu yoyote, wewe unajua kabisa ya kwamba huo mlango unakuwa unaenda unashughulika na yale malango yako. Na hii kitu Mungu amesema na mimi sasa si mara moja wala mara mbili. Kwa hiyo hata leo ninaenda kuomba kwa ajili ya mlango, na Bwana atakapokugusa uweze kuiachilia hii sadaka. Hiyo sadaka ninaenda kuipeleka na kuipeleka kuisongeza mbele za Bwana, kama Hezekia alipowapa sadaka wale makuhani waisongeze kwenye malango, kwenye matuo ya Bwana malangoni, nami nitaipeleka na kuisongeza kwenye matuo ya Bwana malangoni. Leo nitakuwa mahali pale peke yangu nikipaweka wakfu kwa Bwana. Halafu cha kwanza ambacho tutaenda kukifanya leo, cha kwanza tunapoligusa lile pagale ni kutengeneza malango. Na ndivyo ambavyo leo utakaposimama ndipo malango yako na wewe atakapoanza kutengenezwa, na utamshangaa Bwana. Nataka nimshukuru Mungu tu kwa vile ambavyo amekusemesha na vile ambavyo umekuwa mwepesi ama umeweza kushinda roho ya uzito na umeweza kuona ni wewe Bwana anasema na wewe. Nataka nimshukuru Mungu. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakushukuru sana kwa vile ambavyo umesema na moyo wa mtoto wako huyu na kumuonyesha kwamba ni wewe Roho unasema na yeye. Roho Bwana, sio rahisi sana mtu kujua kwamba ujumbe huu ni wake. Ni rahisi sana kujua huu ni wa kwetu, lakini si wa kwangu. Baba, nakushukuru kwa maana umeusemesha moyo wa mtoto wako hata kujua kwamba huu ujumbe si wa kuwa wingi, bali ni wa kwake. Umemsemesha kwamba huu ujumbe ni wake, mtoto huyu anayekusikia ni wa kwake. Baba, ninaomba neema yako mtoto wako atakapoenda kusimama na kuachilia ile sadaka, malango yake akawe wazi daima kuleta baraka zinazoingia ndani ya maisha yake, na zaidi ya yote ile vita ya malangoni ikapate kuwa ushindi katika ulimwengu wa roho.
Roho Bwana, kupitia sadaka hii mtoto wako atakaenda kuiachilia kwa ajili ya malango, Roho Bwana ukamuondoe Mungu mgeni kwenye malango, anayeleta mateso, anayeleta magonjwa, anayeleta ndoto mbaya, anayeleta miunganiko ya giza, anayeleta uharibifu kwenye mahusiano. Mungu aliye hai, ukamuondoe Mungu mgeni kwenye malango, anayeleta hasara, anayeleta madeni, anayeleta stress, anayeleta hali ya afya kuwa mbaya. Kwa jina la Yesu, Mungu mgeni akaondoke. Mungu wewe ukasimame, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, kasimame kwenye malango ya mtoto wako huyu, ukazilete baraka sawa sawa na ulivyosema, inukeni enyi vichwa vya malango, mfalme wa utukufu apate kuingia. Baba, ninaomba ukaingie leo, wewe uliye mfalme wa utukufu, ingia Roho Bwana, mtoto wako atakaposhika sadaka iliyo bora akaiachilia kwa ajili ya lango, Mungu uliye hai ukaachilie neema. Roho Bwana, hiyo sadaka unapoitazama ukaiangalie malango yake. Roho Bwana, sadaka mtoto wako anapoiachilia moja kwa moja ukayatazame malango, ukajibu malango, ukaachilie ushindi kwenye malango, ukaweke agano kwenye malango yake, na akaone neema. Vilivyozuia asifanikiwe kwa sababu uharibifu ulikaa kwenye malango, vile vitu vikaondoke. Vilivyozuia mafanikio ya mtoto wako huyu, vilivyozuia baraka, vilivyozuia neema kwa ajili ya vita tu, ama mmiliki tu wa malango alikuwa ni adui. Mungu aliye hai, kupitia sadaka yake iliyo njema, ukamuondoe Mungu mgeni kwenye yale malango na ukapitishe baraka zako ambazo yamkini mtoto wako hajapata kuziona kwanza. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako, sifa na heshima ni zako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen. Amen. Mungu wangu akubariki sana, na ujue ya kwamba huu ujumbe ni wako, sio wa mtu mwingine. Vile kwamba umesikika na watu wengi haimaanishi ya kwamba utakuwa ni wa kila mtu. Ni wa kwako, na Mungu anakusemesha wewe, na utasimama wewe, na Bwana atashughulika na malango yako wewe. Kwa hiyo vile Mungu atakavyokusemesha, utafanya kilicho bora sana, kwa sababu kwenye malango kuna sadaka za uharibifu pia huwa zinawekwa hapo. Kwa hiyo usije ukaenda kwenye malango na sadaka iliyo dhaifu, ukaenda kupiganisha Mungu mgeni aondoke kwenye malango yako, wakati dhabihu zilizotolewa za kipepo ni kubwa kuliko ile dhabihu yako. Lakini ukubwa wa sadaka nilishawahi fundisha, haimaanishi ya kwamba yule akitoa mambo mengi basi wewe utoe mambo mengi. Ubora wa sadaka ni kile unachokitoa na kile unachokibakiza. Hiyo ndio ubora wa sadaka. Umetoa nini katika uwezo gani na umebakiza nini? Mungu wangu akubariki sana na uwe na wakati mwema. Basi utashika sadaka ya kwa ajili ya malango, halafu utaiachilia kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0. Na utakapoachilia hiyo sadaka, sema hii ni sadaka kwa ajili ya malango, na utamwona Bwana. Lakini pia unaweza ukatoa kwenye zile namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.